Sana kwenye kasri mpya ya DC wa Instagram Mwijaku.
Sasa nikaribisha kwako.
Eh? Kukaribisha yeye kakupokea.
Mwijaku wewe?
Nipo hapa.
Mbona ananikaribisha huyu?
Wewe una uhakika gani?
Njoo nikaribishe wewe bwana.
Bwana ndugu yangu, karibu.
Asante sana ndugu yangu.
Mimi miongoni mwa watu ambao waliokuwa wananifundisha maisha ni huyu hapa kutoka kwenye original comedy. Baada ya kupumzika pale nikajiuliza huyu anaishije? Nikagundua maisha yake very expensive. Ni rafiki mzuri wa kakaangu. Baadaye nikaja kugundua huyu bwana maisha yake sio ya shida. Mikoa takriban mitatu ana nyumba, nikasema lazima nifuate nyayo zake. Nimeanza Dar es Salaam nakuja Morogoro. Karibu. Huyo kajenga Kigamboni?
Hapana, nimepanga baba mwenye mwite baba mwenye nyumba yangu.
Kipande.
Alafu nadaiwa kodi. Shemeji mambo. Shazoea maisha mazuri.
Bwana kuzungumza chochote bwana mbele ya Mwijaku.
Haya, kipi sasa niambie tu.
Umefika kwenye uzinduzi wa nyumba yake mpya.
Yeah.
Yeye anazungumza kwamba ni nyumba ambayo ilikuwa ni
ya ndoto yake.
Of course tuko hapa kwa ajili yake, lolote la kumwambia?
Kwanza nimekuja kwa Mwijaku sio kwa sababu ya nyumba. Mwijaku ni rafiki yangu na hata kwenye mambo yao ya familia naendaga sana. Kama unaona hata kuna video anaposti babake rafiki yangu. Nikifika natupigiaga dua pale. Babake ni babangu. Hata babako wewe ni babangu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kibinadamu zaidi. Kuja kwa mtu sio kwa sababu kafanya kitu, kwa sababu tu ni rafiki yangu. Na mimi wala sijamwambia ani invite. Hata asinge invite mimi ningekuja, kwa sababu last time niliona naye wiki iliyopita tumekutana Kaosh. Bwana njoo bwana tarehe 5 birthday yangu, mimi sijajua kama anakuja kuzindua nyumba. Kwa hiyo mimi kwanza namkaribisha Kigamboni. Mwijaku karibu sana Kigamboni. Kitu ulichokifanya ni kikubwa sana. Ukimwona mwanaume anajenga au mwanamke anajenga, muheshimu, kwa sababu kuna hatua kwenye maisha lazima ufanye kama binadamu. Kwenda shule, hatuendi shule kwa sababu hatuna akili. Tunaenda shule kwa sababu tunafuta ujinga. Hakuna aliyezaliwa na akili. Tunaenda kufuta ujinga na kuongeza maarifa. Lakini pia kwenye maisha tuna elimu nyingine ya kujua mwenzangu anafanya kipi kizuri ni muige. Kwa hiyo mimi binafsi alichokifanya Mwijaku ni kitu kizuri sana, na sasa hivi na mimi sasa nitahama, sitolipa tena kodi. Nataka nijenge kama huyu bwana, na mimi siku nikijenga nikimaliza nitawaita. Lakini siwezi kuwaita sasa hivi, sina ardhi, kwa sababu baba mwenye nyumba akitoka, fikiria katoka na panga, hizi maiki zote mtaziacha nyinyi. Kwa hiyo ndugu yangu hongera sana. Sisi ni Waislamu, tunamtakia kila mtu anatakiwa mtakie mwenzake heri. Hata akikosea mtakie heri, atajirekebisha baadaye. Kwa hiyo ni hatua kubwa, hata wazazi wake wako proud na hiyo. Na ukifanya kitu kizuri kwenye jamii, kwanza mimi nimefurahi niliona waandishi wengi kwa sababu jamaa anazindua. Kwa hiyo bwana Mwijaku hongera sana. Hapa familia pia inatulia. Kwa hiyo okay, baada ya mjengo huu najua kuna chochote ndani, sio nyama nini?
Lazima, lazima, lazima. Lazima.
Lazima.
Kuna mavinywaji manini.
Basi tukafanya hivyo.
Karibu.
Mapombe.
Mapombe.
Kushuka tunaona kwamba Harmonize, tunaona Ibra, lakini pia Harmonize yule pale. Yes, Harmonize tunaona kwamba ameweza kufika, anasalimiana na Mwijaku, anapunga mikono Harmonize yule pale, lakini kikubwa zaidi kwamba Harmonize anakwambia kwamba yeye ameitikia wito kwa brother wake na ni mgeni rasmi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunafurahi kuona Harmonize ameweza kutikia wito, lakini kwamba ni mgeni rasmi kwa siku ya leo. Harmonize ameweza kuingia ndani kuweza kuangalia na kushuhudia kile ambacho kitaendelea. Kwa hiyo Harmonize, yes, Harmonize ameingia ndani. Harmonize ameingia ndani na tunaona kwamba yupo anafanya exclusive interview. Yes, Harmonize huyo hapa. Yes, Mwijaku anazungumza.
Kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji. Nikasema kwa kauli yako ile basi na mimi
kidogo sauti kwamba Harmonize aweze kumalizana na anakaribisha.
Katika jumba la Kasri la Mwijaku ambalo lina thamani ya bilioni 1. Kwa hiyo hapa tunamkaribisha Harmonize.
Au na Konde Gang kwa kitu gani? Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu, nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako nitaishi hapa. Kwa hiyo jambo changamoto yote nitakayopata ndugu yako jua niko hapa.
Inshallah.
Karibu sana.
Mimi kupongeza tu mwanangu, hongera sana mzee. Hongera sana, unajua kuthubutu kama ulivyosema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi babu, na siku zote ukiwa mpambanaji wa kweli ukimtanguliza Mungu lazima vitu vinakaa kwenye mstari, kwa sababu mimi naamini Mungu hakutuumba tuje kuwa maskini au tuishi maisha magumu. So mengi tutaongea behind the camera lakini mimi nikupongeze tu na yeah man, man inspire babu.
kabisa,
DC, maneno mengi huleta fitna
kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu.
Tunakwenda kukata utepe moja.
Naomba njia basi.
Tayari Mwijaku, Harmonize, Konde Gang.
Yes bwana, tayari Harmonize ameweza kufika hapa. Naona bado anaweza
hapo sasa njia.
Yes, Harmonize bado yupo hapa. Yes, Harmonize tunaona kwamba anaenda kutambulishwa, kukaribishwa katika nyumba ya Mwijaku. Yes. Harmonize anaweza kukata tepe. Yes, Harmonize yupo anakata tepe kama Harmonize anakata tepe. Yes, bwana Harmonize amefika nyumbani kwa Mwijaku, mgeni rasmi, na tunaona kwamba anakata tepe. Tunaona Mwijaku yupo pale yes, rasmi kama anavyosema kwamba anakata utepe. Yes, yes, anahesabu. Tunaona kwamba Mwijaku
3, 2, 1.
Yes, Harmonize yule pale tayari shakata utepe, wanakumbatiana. Tunaona kwamba moment ya upendo na tayari wameweza ku Yes bwana, hiyo ndio ilikuwa ni moment ambayo
Nyomba, rudi rudi nyuma kidogo, rudi nyuma mdogo mdogo. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Tembea, tembea, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma mdogo mdogo. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Tembea, tembea, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma, rudi nyuma.